أبت نفسي تتوب فما احتيالي.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin.
إذا
Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea kukumbushana kujuzana katika maudhu muhimu ambayo ni ya kabairu dhunub, madhambi makubwa. Tunaendelea kusisitiza dhambi kubwa ambayo kwamba kama tulivyosema, watu wengi wameingia katika dhambi hii ambayo kwamba ni uququl walidain, kuwaasi wazee wawili. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametoa maagizo makali kabisa kumwabudu yeye peke yake na kuwafanyia wema wazazi, na ni katika madhambi makubwa kama alivyotuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la unabbiukum bi akbaril kabair, siwapi habari nyinyi madhambi makubwa makubwa, mojawapo ni uququl walidain, kuwaasi wazee wawili. Na tukasema pia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziko katika radhi za wazee. Ukiwaridhisha wazee basi umemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukiwakasirisha wazee wawili pia umemkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna nukta muhimu pia tungependa kutanabahishana ambayo kwamba zinachangia katika uququl walidain, kuwaasi wazee wawili, na huenda katika wakati fulani wazazi wanachangia katika jambo hili la uququl walidain. Na mara nyingi utakuta ikiwa wazazi wawili wanakuwa na matatizo ya kindoa, na huenda pia ikafikia kutokea talaq, utakuta kuwa mzazi mmoja mara nyingi anaegemea upande mmoja na akawatia chuki wale watoto. Na mara nyingi inakuwa mathalan kama ni mama anakuwa mara ikitoa talaka anakaa na watoto, ikawa anawazungumzia maneno ambayo kwamba ya kuonesha kuwa yule baba hafai, si mtu mzuri, na wale watoto manake wanapandikizwa chuki kiasi cha kwamba utakuta pia wanakata mawasiliano na baba yao, wanamtenga baba yao. Kwa hivyo wajue kuwa pia hawa watoto wameingia katika kabairu dhunub, madhambi makubwa. Kwa hivyo watoto hawafai kabisa kuingilia zile tofauti za wazazi, hata kama imetokea talaka, wajue kuwa hawa wazazi wote wawili ni wazazi wao na wana haki juu yao, na lazima waangalie bila kuegemea huku wala kule, wala siingilie zile tofauti. Wanatakana kuingilia ili kuleta manake sulhu baina ya wazazi wao, ama kuwaweka kuwa wawe karibu. Kwa hivyo utakuta kuwa wazazi wale ambao hasa wazazi wa kina mama, ikiwa kutatokea tatizo, basi wahakikishe kuwa waambie watoto kuwa nyinyi baba yenu ni huyu na mnahitaji radhi zake, muheshimu. Yale mambo yaliyotokea baina yetu ni mambo ambayo kama nyinyi watoto haiwahusu. Kwa sababu utakuta watoto inafikia wakati utakuta kuwa watoto labda wamesafiri nchi za nje, watamchukua mama yao, watakaa na mama yao, watamwacha mzee wao mpaka hawajui manake anakula nini, anakaa wapi na kadhalik. Na huenda kuna wakati anakufa manake wao hawana habari mzee yuko peke yake. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba ni muharram, ni jambo ambalo kwamba halifai kufanyika. Jambo lingine la pili, nukta muhimu ni kuwa watoto pia wale ambao kwamba watoto hawafai manake kushindana na kujifananisha katika birrul walidain. Kwa sababu utakuta pia wakati ambapo kwamba utakuta watoto ni 5, 6, 7, mashallah tabarakallah, mmoja atakuwa na uwezo lakini labda atakuwa anashindana na wale wengine, labda mimi ndo ninafanya zaidi kuliko mtu mwingine. Kila mtu ajue kuwa hii ni khairi yake anaifanya na atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja atalipwa kulingana na uwezo wake na nia yake. Kwa hivyo watoto hawafai kushindana na kujifananisha. Mtu asema mimi ndio wale ninafanya kila kitu, kwa sababu kila mtoto ana jukumu na sehemu yake ya kufanya. Unaweza kuwa wewe una pesa, una uwezo, lakini huna wakati, na ikawa ndugu yako ana wakati wa kuangalia, kuwahudumia, lakini pia hana uwezo. Kwa hivyo inakuwa ni watu manake kusaidiana ili kuwaangalia hawa wazee.
فما احتيالي.
Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
إذا برز العباد لذي الجلال
Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال.
قد نصب الصراط لكي.